Vinaweza kujifunza nini na hususan chama tawala cha UDA kinajifunza nini kutokana na matokeo ya uchaguzi wa Ol Kalou? Kwa sababu kabla ya uchaguzi mwenyewe tuliona jinsi ambavyo siasa zilipigwa pale ambapo wenyeji walivuna pakubwa. Unajua wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Bila shaka wana Ol Kalou walipona. Lakini hata baada ya kupona walifanya maamuzi ambayo yalikuwa ni tofauti labda na jinsi ambavyo ingetarajiwa kwamba kwa sababu mlivuna pakubwa basi huenda mkaelekeza nguvu zote upande huu. Je, vyama vya kisiasa vinajifunza nini kutokana na matokeo hayo ya Ol Kalou?
Kwangu mimi naweza sema ya kwamba tumetoka mbali kwa maneno ya demokrasia. Hii Kenya imetake many years watu wa realize ama ku appreciate demokrasia. So tunaweza sema ya kwamba watu wanafanya uamuzi kulingana na penye waliona inafaa, inawafaa hao wenyewe. So kulikuwa na mambo mengi, kuna wenye walikuwa wanasema, I think the other function ya UDA wali overdo. Watu waliletewa mablanketi, mattresses, magesi, lakini at the long run watu wakaamua na wakasema huyo mtu wao Kamau ndio walikuwa wanataka akuwe mbunge. So inamaanisha ya kwamba watu hawezi wakashawishika na maneno ya kupewa some handouts, let me call handouts, ama kupewa some favors wakati wa uchaguzi. So mimi naweza sema ya kwamba ninaeko maneno ya demokrasia that watu wameamua na wanajua ni nini wanataka. So hata tukienda sahii, siasa inaonyesha kwamba watu wanataka kufanyiwa kazi. It is not about giving out handouts. Hiyo kupeana 200, 300 haisaidii kwa hii siasa ya sasa ambao watu wengi sana wameerevuka na ni wasomi. Unajua watu sasa ni wasomi, si kama kitambo. Literacy level ya Kenyans iko very high na watu wanajua ni nini wanataka. So to me it is a plus to the democracy level yenye tumefika kama Wakenya. Alafu tena ni funzo ya kwamba watu wana approach ya politics inabadilika. Hata wale wenye watakuja kwa ground kuomba vitu mbalimbali, saa it is not about handouts, it's about what you have kwa watu. Ni nini utakuja kuwafanyia, ni nini hayo ambayo kama ulikuwa kwa kiti umeshawafanyia, ndio useme nataka hii kura ama nataka munipee fursa nyingine niwafanyie kazi.
Naam.
So to me, mimi nasema demokrasia iko imara kwa nchi yetu ya Kenya.
Na